Wa idara ya siasa na mahusiano wa kimataifa Kanali mstaafu Ngemela Ludinga amewaagiza viongozi wa jimbo la Wawi kumalizia ujenzi wa skuli ya maandalizi Kibokoni Vitongoji ili kusaidia wanafunzi kusoma bila usumbufu wowote. Agizo hilo amelitoa baada ya kukagua ujenzi wa skuli ya maandalizi wenye mabanda mawili na vyoo katika ziara maalum ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa mkoa wa Kusini Pemba, na kuwataka viongozi hao kuhakikisha wanamaliza ujenzi wa mabanda ili wanafunzi waweze kulitumia na kuwaondolea usumbufu wanaoupata.
Hili jengo sio la kujenga miaka yote hiyo. Niwaombe wananchi wenyeji wa hapa tuwajibike wote. Nasema moyo kabla ya silaha. Na hili jengo aliwafanani kuchukua muda mrefu, uongo wanafunzi ya kisasa, kwa sababu shule ndiyo msingi, ndiyo mwanzo.
Aidha, Kanali Ludinga amewataka wanafunzi kutathmini juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kuboresha sekta ya elimu kwa kusoma kwa bidii, huku akiwataka walimu kuwa wazalendo katika usomeshaji.
Inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kuwaletea mabadiliko na kusomea kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo mnapoingia darasani, kazi yenu kubwa ni kujua mmekuja kufanya nini.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Chake Chake ndugu Abdalla Rashid Ali amesema ujenzi wa skuli hiyo ya maandalizi utawasaidia kuondosha usumbufu wa kufuata elimu masafa ya mbali kwa wanafunzi wa madarasa ya chini.
Masafa ya watoto wetu wenye umri mdogo wa miaka 4 na 5 kuelekea katika shule yetu ya vitongoji ambayo kidogo iko katika masafa marefu. Pia kuweza kupunguza masuala haya ya uzalishaji kwa kupeleka huduma hii karibu kwa wananchi, ili kusudi wale wakorofi wasipate fursa ya kuweza kutufanyia vijana wetu uharibifu ambao.
Akifungua jengo la maskani ya Dr. Hussein Ali Mwinyi huko Furaha, amewaomba katibu huyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kuwatatulia baadhi ya changamoto zao ikiwemo kumaliziwa kwa ujenzi huo.
Kupitia Chama cha Mapinduzi CCM utusaidie kupunguza changamoto hizo, kama sikumaliza kwa kutupatia vifaa vya uwezekaji wa maskani yetu kama ifuatavyo. Kwanza, bati 80. Pili, miti koroja 3.5.
Katika ziara hiyo, katibu huyo ameweka jiwe la msingi skuli ya Wesha pamoja na kutembelea shina namba 6 la tawi la Wesha na ujenzi wa mradi wa maduka ya mji wa Chake Chake. Fatma Suleiman, na hili ni Jicho Letu TV, TZ Online.